Na Mheshimiwa Ali Hassan King atafuata Mheshimiwa Agnes Hokororo na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Awali ya yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kukushukuru wewe kunipa hii nafasi ambapo wabunge wengi sana wamezungumza kuonyesha hisia na kuonyesha kushangazwa na vitendo vya wabunge wenzetu ambavyo vimetokea, lakini na zile komedi zote zilizotokezea, nafikiri kuna neno moja tu hapa tukisema tutaliweka sawa hili. Kuna msemo mmoja unasema khalif tuuraf, wewe ukitaka ujulikane upate umaarufu basi wewe nenda kinyume tu. Kule kwetu Mheshimiwa Spika, kuna mtaa mmoja unaitwa Mchamba Wima, na kwa sababu huyo mtu hicho kitendo alikuwa akikifanya wima, kwa hiyo alikuwa maarufu mpaka jina la mtaa alipo. Kwa hiyo na hapa sasa hivi, kwa hivi tunavyoendelea, kwa watu kutaka umaarufu tutapata wachamba wima wengi tu, kwa sababu mtu wewe ukitaka upate umaarufu basi nenda kinyume. Ukienda kinyume wewe utapata umaarufu, na ndicho kinachotafutwa hapa. Mheshimiwa Spika, mamlaka yaliyowekwa yanapaswa yaheshimiwe, na kama tutakwenda hivi kuchezeana na tutaachiana kama hivi, tutakuja kufika pahala pabaya. Amezungumza hapa Mufti wa Kigoma Kilumbe Ng'enda, amezungumza kwamba mamlaka anatoa Mungu na Mungu ndiyo anompa mtu mamlaka, na hakuna mamlaka mengine yote ambayo hayatoki kwa Mungu. Sasa akitokezea mtu akiwa anadharau mamlaka, hapo moja kwa moja huyo mtu sio mtu wa kumchezea wala si mtu wa kucheza naye. Mheshimiwa Gwajima ameeleza kwamba serikali au watu ambao wameshughulika na chanjo wamepewa pesa. Huu ni uongo, unaidhalilisha serikali, unachochea serikali na wananchi. Na kama nafasi yake kama mbunge, ina maana kwamba moja kwa moja analidhalilisha bunge kwa sababu yeye amezungumza kama mbunge. Mimi sikubaliani naye, anasema kwamba yuko katika mahubiri. Alikuwa hayuko katika mahubiri. Ukitizama mtiririko, leo kimesemwa hichi, siku ya pili yeye ndo anajibu. Leo kimefanywa hichi, siku ya pili anajibu. Leo kazungumza waziri afya, anasema pia atamfyatua. Kazungumza naibu, alikuwa anajibu hoja kwa matukio ya serikali ambayo ndio yalokuwa, sio mahubiri. Na tukipata wahubiri kama hawa, nafikiri kuna kesi moja, kuna kisa kimoja cha Askofu Kibwetere, aliwafungia watu kanisani akawachoma. Na kuna askofu mwingine aliwapeleka watu pale uwanja ndege, aliwaambia watapata visa pale, wakalala wiki mbili pale. Sasa wahubiri kama hawa wakati mwingine ni lazima tuwatizame. Itakuja pahala, yani ni timing bomb, bomu litakuja kuripuka. Leo katika familia huko watu hawataki kuchanja kwa sababu ya maneno ya watu. Watu hawataki kufuata taratibu za nchi kutokana na maneno ya watu. Sasa mimi niseme moja kwa moja, naunga mkono hoja ya kamati, na zaidi na zaidi vyombo vya usalama, ili jambo linatuharibia. Vyombo vya usalama navyo vichukue hatua kali zaidi, lakini na chama chetu nacho kiangalie kifanye nini katika hii, kwa sababu hawa watu watatuharibia nchi, watatuharibia nchi. Sasa na sisi hatutaki kufikishwa pala pabaya. Hapo tunapokwenda tunakwenda vizuri. Nikija katika suala la ndugu yangu Jerry Silaa, ni kweli alikuja mbele ya kamati, lakini mimi mwenyewe nashangaa kwamba kweli tufikie katika hatua hii, wabunge hatujui kama tunakatwa kodi au ndo tunarudi kule mchamba wima. Alafu unakuja mbele ya kamati, yale mambo yote yanakuwa ni ya vituko vituko. Sasa hii nahisi kwamba adhabu iliyotolewa iliyopendekezwa na kamati naiunga mkono, lakini pia huku kwenye PAP nako tukutizame, ndo mwakilishi wa aina hiyo ndo tutapeleka huku. Sasa ni lazima tulitizame na lazima tuangalie sisi kama wabunge tukianza kuchafua hali ya hewa tutafika pabaya. Tupunguzeni kutafuta umaarufu jamani, tupunguzeni kutafuta umaarufu. Hili litatuharibia na tutaiharibu nchi yetu. Sasa mimi Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja ya kamati, lakini Zichukuliwe hatua nyingine zaidi, kwa sababu tunakwenda kuharibu usalama wa nchi yetu. Nashukuru mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Agnes Hokororo na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda. Tunakaribia mwisho.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Kwanza nianze kuunga mkono hoja kwa kuwa na mimi ni mjumbe wa kamati, naunga mkono hoja kwa 100%. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza na hoja ambazo pengine watu wamekuwa wakijiuliza, maana ukisikiliza nje ya sisi wabunge wapo baadhi ya wananchi katika makundi mbalimbali wanahoji pia kwamba kwa nini waheshimiwa hawa wabunge wawili ambao ni mashahidi walitokea mbele ya kamati ama waliitwa kwenye kamati yako ya Bunge. Mheshimiwa Spika, naomba niliweke wazi hili kwa sababu pengine hawajui kwamba mashauri haya yote mawili yameshughulikiwa chini ya sheria ya haki, kinga na madaraka ya Bunge sura ya 296. Kwa hiyo sio swala tu kwamba labda mhimili huu wa Bunge uliamua tu wenyewe bila kufuata sheria, ni kwamba ni swala la kisheria. Lakini pia niwaambie wale ambao pengine wamepata mashaka kwamba masuala haya yote mawili yameshughulikiwa kwa mujibu wa kanuni za Bunge, na Bunge lako tukufu zinaendesha shughuli zake kwa kufuata kanuni za Bunge. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba nilieleze hili kwa sababu baadhi huko ukisikiliza wanasema wameonewa, mtu kwa nini ameitwa, kwa nini hakwenda huku, kwa nini huku, na pengine wanadhani ni shinikizo la mtu mmoja, lakini kumbe huu ni utaratibu wa kibunge. Mheshimiwa Spika, mashauri haya yote mawili kama ambavyo mwenyekiti wa kamati amewasilisha mbele ya bunge lako tukufu, yote yameangukia katika kanuni ya 85 utovu wa nidhamu uliokithiri. Lakini hapa pia naomba nianze na shauri lile la kwanza la Mheshimiwa Josephat Gwajima. Sote tunatambua kwamba Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa uhuru wa kuabudu, lakini uhuru huu tunaopewa Watanzania wa kuabudu na watu kuanzisha taasisi za kidini haupaswi kuvunja masharti ambayo katiba hiyo imeweka na sheria zingine za nchi yetu. Na tunajua sote kwamba hakuna uhuru usio na mipaka. Yaani haiwezekani mimi leo, na kwa sababu kuanzisha kanisa au taasisi ya kidini mtu yoyote anaruhusiwa. Haiwezekani mimi leo nikaenda nikaanza nikatoa maneno ambayo yanavunja sheria nyingine za nchi tu kwa kisingizio cha uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa maneno ambayo yalisemwa na shahidi hayana shaka, na mimi naomba niungane na wabunge ambao wametangulia kwamba maneno yale yanaweza kuvunja amani na utulivu wa nchi yetu. Sasa na tukiachia hiyo tukasema sasa kila mtu aamke tu, sidhani kama tunaweza tukaendelea kufurahia nchi yetu katika uwanda huu mpana wa utulivu ambao unamwezesha kila Mtanzania kufanya shughuli zake. Mheshimiwa mbunge Kingi hapo amesema ukiacha ile mifano ya Kibwetere, lakini tuliona pia kwenye maeneo mbalimbali. Nakumbuka kama sikosei kule Kagera kuna mchungaji alitokea kanisani akasema ameoteshwa aoe mke wa mwingine kanisani, lakini tuliona serikali pia ambaye ni mkuu wa wilaya alienda akichukua hatua kuhusiana na lile. Lakini pia yako maeneo mengine. Kwa hiyo kwa ufupi tu tuseme kwamba hili pia ambalo limefanywa na askofu na Mheshimiwa Gwajima kwa kisingizio kwamba alikuwa anasema yale maneno akiwa anahubiri waumini wake kwenye nchi 142, na kwa kuwa alikiri Tanzania ni miongoni mwa hizo nchi 142, kwa kufanya hivyo kwa kweli sioni kama kuna shaka kwamba alikuwa anajaribu pia kuizuia serikali kutekeleza wajibu wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninadhani kwamba ni wasihi wa bunge kuliunga mkono azimio hili la bunge ili kuendelea kuulinda utulivu wa nchi yetu, kuilinda amani ya nchi yetu, lakini pia kuleta Ustawi wa jamii zetu.